Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. Kwa majina naitwa Tina Mzava, ni MC lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia anatengeneza keki. Leo imempendeza Mungu tarehe 10 mwezi wa 8, historia imeandikwa 2024. Tuko kwa mtumishi wa Mungu Pastor Joyce Ombeni. Leo ameweza kuzindua kitabu chake kizuri kabisa, kinaitwa Nguvu ya Muziki na Hati ya Mashtaka, ni nguzo na anguko kwa kanisa. Kitabu hichi ni kizuri sana kama unavyokiona hapa. Yes, kimeandikwa na mtumishi wa Mungu wa Pastor Joyce Ombeni pamoja na mume wake Ombeni Msuya. Tumekuja hapa kwa kweli ni uzinduzi wa baraka sana. Tumemwona Mungu sana sana sana, na waimbaji wa nyimbo za Injili tuko kama wote, yani leo tutamsifu Mungu, tutakula, tutakunywa, ni Goba kwa Awadhi. Huduma yake inaitwa Upendo katika Kristo. Shalom shalom, Mungu awabariki sana. Amen.
Yes, niko hapa Bella TV, TV ambayo iko international, yani aba TV ambayo ni kusema kweli. Katika tukio hili la mchungaji Joyce wa Upako, aise, nimeona tofauti.
Basi sasa kwa heshima nimuombe Pastor Ombeni na Pastor Joyce, tutakwenda pale kwa baba, tutanyanyuka naye pamoja na wageni wote mlionao pamoja kwa ajili atawaongoza mahali ambapo kumeandaliwa chakula cha alafu wengine mtabaki hapo hapo mlipo, tutawapa mwongozo wa jinsi ya kupata chakula.
Kukaa na watu vizuri, ishi na watu vizuri, maisha ni fumbo kwa kweli. Watu wamejaa, watumishi mbalimbali, waimbaji mbalimbali. Pia nimshukuru mgeni rasmi ni baba yangu Danton Rwakira ambaye anaongoza kanisa la Chanika. Amefanyika baraka, waimbaji mbalimbali, Mama APM amekuwepo, Mama Christine, kina Patrick, Mariam Kinye.
Asante.
Kwa kweli imefanyika baraka. Mungu ni mwema. Yaani sijui niseme nini. Pia nimpongeze Bella mwanangu, hongera kwa kazi nzuri. Umeupigwa mwingi, kazi nzuri.
Binafsi namshukuru Mungu, imekuwa baraka, imekuwa ushindi tele, ni heshima kubwa kwa Mungu wetu. Imekuwa ni jambo ambalo mama yetu alianzia sebuleni na Mungu leo amempa nafasi, amemuinua tena. Kama unavyoona tukio hili ni kubwa, wageni mbalimbali kutokea hapa hapa jiji la Dar es Salaam wameweza kuja katika hili tukio kubwa. Tunamshukuru Mungu sana. Mimi namtia moyo mama yangu huyu. Binafsi amekuwa baraka sana kwenye huduma yangu, na kama mtumishi wa Mungu pia naweza kusema Mungu akupeleke panapo nafasi mama yangu, uzidi kusonga mbele.
Kuna mtumishi hapa, asubuhi atakubariki.
Ya, hicho tu ndio nilicho.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Leo ni siku nzuri, siku ya furaha. Tupo Goba hapa kwa mchungaji Joyce Ombeni. Tumekuja, amezindua leo kitabu. Ni siku ya uzinduzi wa kuzindua kitabu na kutambulisha huduma yake. Tupo hapa tukimshukuru Mungu, tukimwabudu na kumtukuza. Tumemwona Mungu kupitia uimbaji, tumemwona Mungu kupitia mahubiri. Wapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Lois Nducha wa Kivule Frame 10. Leo tumekuja kwenye tamasha la Pastor Joyce Ombeni. Alikuwa akizindua kitabu chake kama unavyoona hapa kwamba ni kitabu kinachoelezea nguvu ya muziki na mashtaka yake, kwamba uimbaji usipokaa vizuri mbele za Mungu kuna mashtaka, na adui amelenga kuangusha waimbaji ili kuweza kuharibu dunia, kwa maana mwimbaji ndo anayetoa faraja kwa mtu, kwamba unapoabudu, unapotengeneza wimbo wa kuabudu au wimbo wa kusifu, watu wengi wanafunguliwa kupitia uimbaji. Kwa sasa hivi adui ameamua kushambulia uimbaji ili kuweza kuiangusha dunia, lakini sisi kama waimbaji wa nyimbo za Injili na watumishi tumeamua kusimama kurudi kwenye nafasi ili Yesu atukuzwe, uwepo wa Mungu ushuke. Amen.
Ili wapakwa mafuta hawa wapate muda wa kujiandaa vizuri, lakini msiondoke, tutakuwa tuna chakula, alafu tutarudi tena kwa ajili ya kusifu na kuabudu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Neema Kitungu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni rafiki wa karibu kabisa wa Pastor Joyce Ombeni pamoja na mume wake Pastor Ombeni.
Bwana asifiwe. Lakini kipekee naomba niwatambulishe baadhi ya wageni ambao wamefika. Nimefurahi kumwona rafiki yangu Pastor Nabii wa Bwana, Nabii mtu Pastor Lilian IPM.
Leo ni siku njema ambayo nimepata kibali kuhudhuria katika ibada nzuri na kubwa kabisa, ambapo tuko hapa kwa Awazi Goba.
Mungu akubariki sana. Asante kwa kuja pamoja na wote ambao wametangulizana nao. Mungu awabariki sana. Na wote ambao wanaendelea kuja, bado watu ni wengi wanakuja.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Joyce Ombeni pamoja na mume wake Pastor Ombeni, wamekuwa ni watu wa baraka sana.
Kina Pastor Lilian Mbelwa, kina PK, wote wanakuja.
Kipekee kabisa Mungu ametupa neema ya kuhudhuria uzinduzi wa kitabu chake cha kwanza kabisa katika huduma toka ameanza huduma yake.
Kwa hiyo naomba tusiondoke. Bwana asifiwe. Hata vitabu niliomba kama vibakishwe kidogo kwa ajili yao, bado kuna watu wengi wanakuja. Kwa hiyo nimkaribishe MC aweze kuendelea na ratiba, lakini tutaingia kwenye chakula, alafu waimbaji wote wote, watu wote tunarudi sasa kwenye ibada ya kusifu na kuabudu.
Mtumishi wa Mungu Pastor Joyce Ombeni ni mtumishi ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa sana. Tena namshukuru Mungu kwa sababu hata mimi pia amewahi Mungu kunitumia Katika kufanya jambo fulani ambalo nilikuwa ninapitia na nilifanikiwa sana sana sana.
Mungu Ametupa madhabahu sasa. Bwana asifiwe. Nilimwambia Mungu toka Januari, safari siendi kuomba kanisa lolote mpaka nisimamishe madhabahu.
Alitamka neno na ninakumbuka kabisa kwamba katika kutamka hilo neno la kinabii lilitimia.
Maana ukiomba kanisa kuna muda ukifika unataka kufanya mazoezi ya praise.
Kwa hiyo leo tumepata baraka za kuzindua kitabu hiki ambacho kinasema kwamba nguvu ya muziki na hati ya mashitaka.
Saa hii ndo sisi tuko hapa, yani tuna uwezo wa kukesha mpaka asubuhi tukaendelea na ibada. Kwa hiyo tutasifu, tutaabudu mpaka baadaye.
Kwa hiyo ni kitabu kizuri sana na huduma yake iko hapa maeneo ya Goba kwa Awazi.
Bwana asifiwe, mpaka jioni. Kwa hiyo nimruhusu MC aweze kuendelea na ratiba, alafu Mungu awabariki sana.
Nikushauri mtumishi wa Mungu, nikushauri ndugu yangu, ukitaka kufika hapa Goba kuna kuaga na ibada kila siku ya Jumamosi.
Asanteni Pendo, lakini bado Dr. Ima, Mungu akubariki, nimekuona. Daina Sakatebela, Mungu akubariki, na wengine wote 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 ambao wanaendelea kuhudumu.
Ni ibada za baraka sana, ni ibada ambazo Mungu huwa anamtumia mtumishi wake kwa viwango vikubwa sana.
Amen.
Lakini pia ukitaka kupata kitabu hiki kinapatikana hapa, na namba za simu nafikiri mtumishi wa Mungu Kisabera atazitoa hapo ili upate baraka kupitia kitabu hiki. Barikiwa sana.
Naitwa Tuganile Daudi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Leo tumejumuika mahali hapa kwenye uzinduzi wa kitabu cha Dada Joyce Ombeni na huduma hiyo walioanzisha mahali hapa ya upendo wa Kristo.
Amina, we, tumefika mpaka hapa, unawezaje kumzungumzia huduma hii ama unawezaje kumzungumzia mwimbaji nyimbo za Injili Joyce Ombeni kwa vile ambavyo namfahamu wewe?
Kwa vile ninavyomfahamu Dada Joyce ni mtumishi wa Mungu, ni mtu anayempenda Mungu, na tunaheshimu mafuta yake pia.
Amina, una kitu gani cha kumwambia katika siku ya leo?
Akaze mwendo, safari ya mbinguni inahitaji uvumilivu, na maana huu ni mwanzo. Kwa tunamwamini Mungu ataendelea vizuri na tunaendelea kumtia moyo, maana ameanzisha kitu kizuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Rehema Ibrahim, niko kwenye huduma ya Upendo wa Kristo. Tuko mahali hapa ni Goba kwa Wazi, na huduma ya Upendo wa Kristo imeanza takriban mwezi miwili iliyopita sasa, ikiwa chini ya mtumishi Joyce Ombeni. Na katika hii huduma mtumishi wa Mungu Pastor Joyce Ombeni amekuwa baraka sana kwetu, kwa sababu tangu ameanza hii huduma mimi nilikuwa naumwa, kuna kipindi nilikuwa naumwa sana. Nilikuwa naumwa, nilikuwa na tatizo la magonjwa ya moyo. Kwa hiyo kwa sababu Pastor Joyce tulikuwa tumefahamiana kipindi cha nyuma kidogo, tuliabudu sehemu moja. Kwa hiyo baada ya kumwambia kwamba naumwa, mtumishi wa Mungu alifika nyumbani kwangu akaniombea. Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la moyo, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mpaka mahali hapa niko salama, niko mzima kabisa, sina tatizo lolote la moyo. Na pia huduma ya Upendo wa Kristo iko Goba kwa Wazi, eneo linaitwa Goba kwa Wazi. Ukishuka Goba kwa Wazi, basi utakuwa umefika kwenye huduma ya Upendo wa Kristo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sara Nuru Kimaro, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni mtoto wa Pastor Joyce Ombeni wa kiroho. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uzinduzi wa vitabu na kuzindua huduma hii ya upendo wa Kristo. Tuko pamoja na mama yetu ni miaka mingi, lakini leo tunamshukuru Mungu kwa ajili yake, na kama sisi tunaungana naye ili kuhakikisha huduma ya Mungu inakwenda mbele. Haleluya.
Naitwa Mary Msigwa, ni mmoja wa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na Afrika Mashariki. Namshukuru Mungu nimepata neema leo ya kufika kwenye tamasha la kumtukuza Mungu la mtumishi wa Mungu Joyce Ombeni. Nimefurahi kufika mahali hapa Goba. Nimesikia kubarikiwa, tamasha hili limekuwa ni la baraka. Waimbaji wengi wengi wamefika katika eneo hili. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu pamoja na mtumishi wa Bwana Pastor Joyce Ombeni. Pastor Joyce Ombeni namfahamu kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 15. Amekuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu kwa uadilifu na kwa uaminifu. Lakini kwangu mimi ni mlezi, amelea huduma yangu ya uimbaji, lakini productions zangu za video wamenifanyia wao katika kampuni ya Obi Real Video. Kwa ni watu wangu wa muhimu sana na nabarikiwa sana na huduma zao napoona zinaendelea.
Kwa jina langu naitwa Lusekelo Haunga, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mbeba maono wa Elohim Worship Team ambayo tumealikwa na mtumishi wa Mungu Joyce Ombeni, Pastor Joyce Ombeni kwenye huduma yake. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuhudumu Elohim Worship Team. So Hii huduma ya Elohim Worship Team ni huduma ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Na pia nina kundi la watu wasiopungua watu 18. Na hii huduma Mungu alinipa neema na maono ya kuanzisha huduma hii. Nilikuwa naimba mwenyewe, lakini Mungu amenipa neema na kibali kuimba na timu. Na baada hapo nikapewa maono ya kuitwa hilo jina, kupata hilo jina la Elohim Worship Team. Na sasa nimeweza kuform hiyo kundi inaitwa Elohim Worship Team, na tunamsifu Mungu, tunamwabudu Mungu. Na katika kusifu na kuabudu tunatamani kila mtu amuone Mungu na apokee Mungu katika kusifu na kuabudu. Tunatamani tuone miujiza inatendeka katika kusifu na kuabudu. Kwa maono ambao Mungu ametupa haya, na sisi tuendelee kuyatamia mafuta ili tukamsifu Mungu katika roho na kweli. Lakini pia tutakuwa na event yetu tarehe 22 mwezi wa 9, na wakaribisha wote je kwenye event yetu ya uzinduzi tutakayofanyia pale Mapinga KKKT kuanzia saa 8 mchana. Tutaanza mahali pale. Njoo uhudumiwe, njoo ubarikiwe na uimbaji na Mungu akakuonekania kwenye maisha yako. Tunakukaribisha sana hiyo siku ya event yetu tarehe 22 mwezi wa 9. Na tunatamani tuone Mungu anaonekana katika sifa kwa viwango vingine kabisa. So nakukaribisha sana mtazamaji, msikilizaji kwenye hiyo huduma yetu, kwenye event yetu ya uzinduzi, kwenye ibada takatifu. Karibu sana ili uweze kuhudumiwa. Ni Mungu ambariki sana dada yangu Bella kwa huduma yake ambayo anaifanya. Anafanya huduma njema sana. Dada Bella, Mungu akubariki sana na endelee kuongezea mafuta ili huduma yako ikapanuke viwango na viwango na hata nje ya Tanzania ikapanuke. Bella TV. Karibu sana Bella TV, uhudumiwe. Mungu akubariki sana.
Kwa majina naitwa Dr. Wemaeli Chamshama, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ni mwalimu pia wa taaluma. Nimefika hapa kanisani kwa Pastor Joyce Ombeni leo. Ni siku maalum sana kwa ajili ya kuweka wakfu huduma hii ya upendo katika Kristo. Kwa hiyo ni siku nzuri, tumekutana na waimbaji wengi sana, tumekutana na watu mbalimbali mahali hapa. Yeah, ilikuwa ni siku nzuri, siku ya furaha, tujaona siku nyingi, watu wanahekaheka nyingi, shughuli nyingi. Kwa hiyo leo tuko hapa tukifurahia pamoja kwa ajili ya huduma hii inayozinduliwa hapa Goba kwa wazi kwa Pastor Joyce Ombeni. Yeah, ni kweli kama ulivyosema, ndugu presenter, ni kweli mwaka 2022 niliwania kugombea kiti cha ubunge wa Afrika Mashariki. Ni kweli kabisa kwamba niligombea, sikuweza kufanikiwa kupita. Kama unavyojua michakato ya uchaguzi ilivyo, lazima mmoja wapo ashinde. Kwa hiyo alishinda mwingine, lakini basi kama ulivyoniuliza kwamba sijakusudia kutia nia tena wakati huu alipotangaza, mimi nakusudia kabisa na nimetia nia kwamba nitagombea tena kwenye hiyo nafasi kwa sababu ni haki ya kikatiba kwangu mimi kuomba kuchaguliwa. Kwa hiyo nitakwenda kuchukua fomu pia, nitagombea hiyo nafasi. Basi kwa neema ya Mungu ya itakapokuwa, tukisubiri michakato mingine ya huko juu basi, lakini kwa kweli kama ulivyoniuliza, natarajia kwa sababu ni haki ya kwangu ya kikatiba kabisa kuomba kuchaguliwa na kupigiwa kura.
Sogea hapo. Watu wanatikisa ule umesimama hapo nayo. Watu wanatikisa huko.
Nashukuru. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kuchaguliwa ni haki ya kila Mtanzania, kuomba kupigiwa kura, kuomba nafasi mbalimbali ni haki ya kila mtu. Kwa hiyo ni kweli kabisa ninatia nia kwamba nitakwenda kuchukua fomu kugombea hiyo nafasi. Panapo majaliwa ya Mungu, basi tutasubiri michakato mingine baada ya hapo. Ndio hivyo mtangazaji.
Bwana Yesu asifiwe. Tanzania, wananchi oye! Sisi tunamshukuru Mungu, kama mnavyotuona hapa tunapendeza, wainjilisti ambao tunategemewa sana katika jiji la Dar es Salaam, lakini hapa Tanzania tunamshukuru Mungu. Siku ya leo ilikuwa ni njema sana, kulikuwa kuna tukio kubwa sana ambalo liko mpaka saa hii, maanake nilisema kulikuwa ni tangu asha. Tunamshukuru Mungu aliye juu ya kwamba ametenda na amefanya. Yako maono yaliyokuwa ndani ya mtumishi wa Mungu na nabii wa Bwana asiye wa mchongo, Prophetess Joyce Ombeni amekuwa ni mtu wa baraka sana kwenye jiji letu la Tanzania, lakini pia ni MC wetu, tunamtambua hivyo, ni pasta na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tumekusanyana mahali hapa kwa ajili yake. Tunambariki Mungu kwa sababu yako mambo makubwa sana ambayo amekuwa akiyafanya kwenye maeneo mbalimbali, kwenye madhabahu mbalimbali, lakini Mungu amempa madhabahu ili atumike. Ile kiu ya ndani imetimia. Leo hii tumekusanyana bishop, mitume, wainjilisti, waimbaji na wafanyabiashara, watu wote wa Tanzania wote kwa ajili yao. Unaona ni jinsi gani hata mume wake kipenzi Mr. Msuya amekuwa akiwa ni mtu wa baraka kulea maono ya mwanamke huyu Joyce Ombeni. Kwa hiyo wao pia wamekuwa wakifanana. Anasema ndege wawili hawawezi kuruka pamoja pasipo kuwa wamepatana. Kwa hiyo wamepatana, wamefanana, na ndio maana wameungana kufungua huduma hii ya upendo. Tunamshukuru Mungu. Tuko na mwinjilisti hapa na yeye pia anaweza akaongea kulingana na tukio hili kubwa lilivyokuwa kubwa. Yaani hapa watu ni wengi sana, watu ni wengi mno, watu wanaendelea kuja, watu ni wengi wameshaingia. Tuko na Bahati Bukuku, Pastor Sara Mwangide, mke wa JPM yuko hapa. Lakini pia sio hao tu, yuko mtumishi wa Mungu mbeba maono wa huduma ambayo yuko mahali hapa. Lakini pia yuko baba yao wa kiroho. Sio hapo tu, tunawaona akina Pastor Lilian Kadodo wameshaingia hapa, hawana wasiwasi wa maisha. Tunamshukuru Mungu. Wako wanakwaya wengi, kwaya ni nyingi, ukumbi umejaa nje huku kama mnavyoona, watu wanasambaa sambaa ndo kama hivi, chakula ni cha kutosha. Watanzania wa Goba tunawakaribisha. Mtumishi wa Mungu, na wewe waelezee Watanzania umeona nini, mtumishi wa Mungu?
Shalom, shalom, shalom. Ninaamini ya kwamba Watanzania mahali popote pale walipo wanapotutazama ya kwamba siku ya leo tunamshukuru Mungu sana sana sisi kama wainjilisti kwa ajili ya tukio hili zuri sana la kipekee, kutoka kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili mpaka kuwa pasta. Kwa kweli siku ya leo tumefurahi sana. Kutoka siku ya Alhamisi tuko hapa tunafanya uinjilisti nyumba kwa nyumba, ili watu waje mahali hapa wakutane na Yesu, ili watu waje mahali hapa waguswe, ili watu waje hapa waponywe. Mtumishi wa Mungu huyu Mungu amekuwa akimtumia kwa namna ya pekee kabisa. Kwa hiyo tunataka kusema tu neno moja kwamba Goba pamekucha, Goba hapatoshi, Goba hapaenei. Tunawakaribisha watu wote na wale wote wanaotuangalia, tunasema hivi ya kwamba Mungu ni Mungu na wacha aitwe Mungu, kwa sababu tukio hili limekuwa la kipekee. Maelfu ya watu, watu wamejaa mahali hapa, watu wanafurahia tukio hili, tukiwepo pamoja na sisi na mtumishi wa Mungu anaitwa Washa Washa. Tunafurahi sana na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya tukio hili la pekee kabisa. Mungu awabariki sana sana sana.
Jamani, naomba mkimbie, iko baraka katika mikono ya mtumishi wa Mungu.
Amen. Barikiwa.
Kimbia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Anastasia, naingia 15,000.
Barikiwe.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Anastasia, naingia 20,000.
Barikiwe.